Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Ruangwa imemhukumu David Athumani Abubakari, mkazi wa kijiji cha Kilimahewa, kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 3 jela pamoja na kumlipa fidia ya shilingi 500,000 kwa mhanga baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Hukumu hii imetolewa na hakimu mkazi Jonas Lyakunda tarehe 8 Septemba mwaka huu baada ya mshtakiwa kukiri kosa hilo mahakamani. Kwa mujibu wa maelezo yaliyosoma mahakamani hapo, tukio hilo lilitokea tarehe 15 Mei mwaka huu majira ya saa 6 mchana, ambapo mshukiwa alikwenda kwa Afidhi Matalali Lugoto ambaye ni mtoa huduma ya usafiri wa abiria kwa pikipiki na kumwomba amwazime pikipiki yake aina Boxer ya namba za usajili MC 276 EST kwa lengo la kwenda kuchukua mzigo nyumbani kwake. Kwa kuwa wawili hao walifahamiana, mlalamikaji alikubali kumpatia pikipiki hiyo. Hata hivyo, baada ya mshtakiwa kuondoka na pikipiki hiyo hakurudi tena na simu yake haikupatikana, hali iliyozua wasiwasi kwa mlalamikaji. Mshtakiwa alikamatwa tarehe 16 mwaka huu katika kijiji cha Simana, wilaya ya Lindi, akiwa katika harakati za kuiuza pikipiki hiyo, na ndipo alikabidhiwa kwa vyombo vya usalama na kufikishwa mahakamani kujibu shtaka hilo. Mahakama, baada ya kusikiliza ushahidi na kukiri kwa mshtakiwa, ilimtia hatiani kwa kutoa adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria.